Asubuhi kwenda mpaka Mbagala na njiani kote. Kwanza utofauti wa leo ama ukubwa wa leo ulikuwaje hasa kulinganisha na ambazo zimepita?
Nyundo hizo nyewe.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatimaye tumemaliza rasmi zoezi letu la hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 20 dhidi ya Al Ahly katika michuano ya African Football League AFL. Leo ndio tamati, na tamati ya leo imekuwa na neema kubwa ndani yake, na utofauti wa leo na siku nyingine, hamasa ya leo imehudhuriwa na serikali. Nyote mmemuona Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, ndugu yetu Gerson Msigwa, naye amekuja kuungana na wanasimba kwenye hamasa, naye tumezunguka naye Mbagala kwenye hamasa, naye amezungumza na wanasimba kuelekea katika mchezo wetu huu wa kesho kutwa. Ni jambo kubwa sana. Kwa mara ya kwanza serikali inapita mtaani kwa ajili ya kuhamasisha watu kuelekea katika mchezo huu. Hii ni kwa sababu ya unyeti wa jambo lenyewe, ni kwa sababu ya ukubwa wa tukio lenyewe. Tukio hili linakwenda kumheshimisha kila Mtanzania. Tukio hili linakwenda kuiheshimisha Tanzania. Tukio hili linakwenda kuifanya Tanzania kutazama kwa jicho jingine lililokuwa bora zaidi, na ndio maana serikali imeamua kuingia mazima mazima kwenye jambo hili. Kwa hiyo hamasa yetu kwa siku ya leo imekwenda vizuri sana. Tunaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana nasi, sio kwa sababu Simba ni mtoto bora katika hii nchi, lakini kwa sababu jambo hili lina maana kubwa, ni jambo la kihistoria katika matukio makubwa ya kimichezo ambayo yamewahi kufanyika Tanzania. Ya kwanza ni fainali ambayo alicheza Simba ya ligi ya mabingwa Afrika. La pili ni hili hapa, mechi hii dhidi ya Al Ahly, ufunguzi wa African Football League, na tukio la tatu kubwa ni AFCON ambayo itafanyika Tanzania kwa kushirikiana na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaweza kaona ukubwa wa hili jambo, na ndiyo maana serikali imeamua kulivalia njuga ili jambo liendelee kupendeza, jambo lizidi kuwa bora kwa maslahi ya taifa. Na sisi kama Simba mpaka hapa tunasema kusema kweli, tumeshafanya kila kitu cha nje ya uwanja kuwahamasisha mashabiki wa Simba, na tuliweka wazi ya kwamba hatuwahamasishi ili tu wanunue tiketi, lakini tunataka kufanya huu mchezo wetu kuwa the most popular mchezo katika mechi zote nne za ligi ya mabingwa za AFL katika mechi zote, na hilo tumefanikiwa. Hakuna mtu mwingine anayezungumzia kuhusiana na mchezo mwingine, kila mtu anazungumzia Simba dhidi ya Al Ahly. Maana yake ni kwamba kampeni yetu, hamasa yetu, kispika chetu imefanikiwa kwa 100%.
Tukibaki hapo kwenye serikali, katibu mkuu pia aligusia suala la magoli, ile pesa ya mama inarejea. Hii ni kwanza furaha kiasi gani kwenu na inaongeza ari kiasi gani kuelekea katika mechi hiyo?
Inaongeza ari kubwa kwa sababu tafsiri yake nyepesi ni kwamba mama yuko bega kwa bega na sisi Simba Sports Club. Mama anajua kama mnyama anacheza kesho kutwa hapo, na yeye ameamua kutoa motisha zaidi. Maana yake ni kwamba hili jambo lipo katika mikono salama ya mama, mikono salama ya serikali, na hii inatuongezea mzuka zaidi kwa wachezaji, mzuka zaidi kwa mashabiki, mzuka zaidi kwa Simba kwa ujumla, kuona ya kwamba jambo letu ambalo tunakwenda kulifanya siku ya Ijumaa lina baraka za mkuu wa nchi.
Naam, pengine haya yamemalizika, labda kwa upande wa kikosi, maandalizi kwa ujumla ya moja mpaka sasa, lakini kwa ujumla pia taarifa ya Inonga pengine ambayo ipo kwenye timu yake ya taifa huko ya Kongo.
Maandalizi yanakwenda vizuri sana kwenye upande wa kiufundi. Wachezaji wanaendelea na program za mazoezi chini ya mwalimu Master Robertinho na wasaidizi wake, na kila kitu kinakwenda vizuri. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, wao wameshajiunga na kikosi tangu siku ya jana, na jana walifanya mazoezi na leo wanaendelea na mazoezi. Henock Inonga Baka pamoja na Clatous Chota Chama wao wamewasili Tanzania hii leo tayari kujiunga na wenzao, na watakuwa kwenye mazoezi Bunju hii leo na watafanya mazoezi pia siku ya kesho. Maana yake ni kwamba wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye commitment za timu zao za taifa tayari wamesharejea, wako Simba Sports Club, wapo unyamani.
Na.
Labda Ahmed, tujuze kuhusiana na wadau wengi ambao wanazungumza kwa maana wanasema Tanzania kwa maana ya Simba kama hajasoma mwakilishi pekee ama mwakilishi sahihi katika michuano hii ya AFL, lakini pia hata kwenye uwiano wa kufanya vizuri unaona kabisa nyinyi mmewekwa katika nafasi ya mwisho kabisa. Kama uongozi wa Simba mngependa kulizungumziaje hili?
Hao ni watu wajinga ambao Simba Sports Club hatuwezi kuchukua muda wetu kujibizana na watu wapuuzi. Mtu mmoja mjinga tu hawezi kusema Simba sio mwakilishi sahihi. Yaani yeye ana akili kushinda FIFA, yeye ana akili kushinda CAF, yeye ana akili kushinda watu wa AFL. Kwa hao ni watu wa hovyo, watu wa hovyo. Na of course Tanzania hii wapo watu wa hovyo, wanaishi, tunaishi nao. Hawezi kuanza kuwajibu. All ni kwamba sisi tumepata hii nafasi, tunastahili, na wala hatuhitaji kutumia nguvu kubwa kuizungumzia hii nafasi. AFL, FIFA pamoja na CAF waliangalia timu yenye matokeo mazuri kwenye michuano ya kimataifa, na lazima watu waelewe ya kwamba haya maamuzi hayajafanyika jana ya kuiteua Simba, yamefanyika miaka mitatu huko nyuma. Sasa hebu jiulizeni, hiyo timu yao wanaoipigia chepuo miaka mitatu ilikuwa wapi? Ilitolewa na Rivers, sijui ikatolewa sijui na nane, sijui ikatolewa nane. Sasa FIFA, CAF na AFL wasingeweza kubet kuingiza katimu kasampuli kama hiyo. Lazima waichukue timu ambayo ina consistency, timu ambayo ina matokeo mazuri kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita. Ni Simba Sports Club, hakuna mtu mwingine yeyote yule. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba watasema yote mpaka watayamaliza, na Simba nasema na bado mpaka waseme. Sisi ndo tumeshateuliwa, watake ndo hivyo, wasitake ndo hivyo. Na Ijumaa tunawakaribisha Benjamin Mkapa, twende tukamwone mnyama ana yeya.
Taarifa za ujio wa wageni wenu ziko namna gani?
Yes, kuanzia kesho tutaanza kutoa taarifa rasmi za nani na nani anakuja, lakini tuwaambie tu kwamba wanakuja wageni wazito sana. Wanakuja wageni ambao ndugu zangu ni waandishi wa habari, kwa mazingira ya kawaida wasingekuja Tanzania, labda kama wangekuja kufanya utalii Mikumi na Serengeti, lakini kwenye tukio la kimpira hawa watu wasingekuja. Ni ugeni mzito mno, yani ile top rank ya viongozi wa mpira wa dunia wanakuja Tanzania, wanaifuata Simba Sports Club. Mtafurahi hata nyinyi waandishi, yani mtakuwa jukwani pale mkikaa mnachungulia hivi, mnamuona Infantino yule. Mtaenjoy. Na nyinyi mtaosha macho, na kila mtu ataosha macho. Utamuona wapi wewe Infantino? Lakini Simba Sports Club imemleta Infantino Temeke, Benjamin Mkapa. Watu haleluya.
Amen.
Kwa nataka kutuambia ugeni huu unaokuja safari haujawahi kutokea kwenye taifa letu.
Amen, amen. Amen.
Haujawahi na inawezekana wasije tena kwa sababu kwenye michuano ya AFCON huwezi kujua mechi ya ufunguzi itakuwa wapi. Inaweza ikawa Kenya ama ikawa Uganda, lakini uhakika kabisa ni kwamba wageni wazito ambao hawajawahi kuja Tanzania na kuna uwezekano wasirudi tena hivi karibuni. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana kama Tanzania tumeipata, ni heshima ya hali ya juu mno Tanzania tumeipata, ni heshima kubwa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Mpaka sasa dimba la Benjamin Mkapa limependeza. Ukisoma Benjamin Mkapa hautoacha kusema African Football League. Mmelichafua kiupande wenu. Na kwa upande wako ni furaha ama ni faraja kiasi gani kuwa ofisa habari ambaye imefanikisha hili?
Unapoiona Benjamin Mkapa imependeza, lazima ukumbuke ya kwamba Simba tumehusika kwenye kuupendezesha huo uwanja na sisi tumechangia ukarabati wa huo uwanja. Tumetoa fedha zetu kwenye ukarabati wa huo uwanja. Kwa hiyo ukiuangalia Benjamin Mkapa amependeza, unakumbuka kwamba oh, ni serikali, AFL, FIFA pamoja na mnyama Simba Sports Club ametandaza hela zake. Benjamin Mkapa iko ng'ari ng'ari. Na mimi niwaambie bado shughuli za kukarabati na kutengeneza Benjamin Mkapa hazijaisha. Wengine kama wanahitaji kuja kukarabisha, kuja kuchangia ukarabati wa Benjamin Mkapa waje wadeki vyoo.
Unazungumzia hawa wanaokebehi kwamba mmetoa friji.
Sisi tumetoa friji, tumetoa TV, tumetoa sabufa, tumetoa makochi, vitu vingi tumevitoa. Sasa wao kama wanaona gere sisi kutoa hivyo vitu kunako uwanja Benjamin. Unajua, don't take this for granted.
Kilichotokea ni kwamba ukarabati wa uwanja Benjamin Mkapa, tulikaa kikao sisi CAF, FIFA pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila mmoja kwa ukubwa wake akapewa kipande chake cha kukarabati uwanja. Ukiona haujashirikishwa kwenye hicho kikao, maana yake ni kwamba wewe hautambuliki, wewe upo tu fungu la kukosa. Sasa Simba Sports Club tukapewa kipande chetu na tumekitimiza kwa 100%. Benjamin Mkapa inawaka. Lakini kwa wale ambao wanatuonea donge, wanatuonea wivu, roho zinawauma, tuwaambie tu kazi hazijaisha Benjamin Mkapa, waje wadeki vyoo.
Ni kweli ile TV ni ya nchi 32.
TV kubwa ya kuangalia dunia nzima. Simba Sports Club tumeweka vitu vya thamani sana hapo my brother. Hela nyingi imeanguka hapo. Watu watakapoingia uwanjani, mashabiki wa Simba, they have to feel proud kwamba yes, hapa Simba imeweka hela. Na watu wengine watakaokuja Benjamin Mkapa baada ya sisi wajue kabisa Simba tumeweka hela zetu hapo, tumeunguza hela yetu hapo Benjamin Mkapa. Sio jambo dogo, ni heshima kubwa. Unakaa kwenye kikao na serikali na CAF, mnazungumza namna ya kukarabati uwanja wa nchi. Sasa wale wadogo wadogo wote hawakushirikishwa. Ameshirikishwa Simba Sports Club, na of course kwa kuwa ilikuwa ni jambo la maana. Simba hatukuwa na shida, tumetoa fedha, uwanja umekarabatiwa. Sasa kila mtu sasa hivi anafurahi, uwanja mzuri, umependeza. Watu tumeumia hapo kwenye kukarabati huo uwanja, wasifurahie furahie tu, tumetoa hela zetu sisi TFF, serikali pamoja na CAF.
Kuelekea sikukuu hii, wanasimba wanaona viklipu tu huko vikiwa vinasambaa namna sherehe itakavyokuwa ya ufunguzi. Hebu wajuze wanasimba, yule ambaye atakosa kufika Benjamin Mkapa atakosa nini cha ziada?
Kwa wale ambao walitazama ufunguzi wa World Cup pale Qatar, sherehe za ufunguzi wa AFL ni zaidi ya sherehe za World Cup pale Qatar. Yaani ubora na maubunifu yameongezeka kutoka pale kwenye Qatar kwenda mbele kidogo. Kuna kufuru kubwa sana na kwenda kufanyika hapo Benjamin Mkapa. Haijawahi kutokea, haijawahi kuonekana popote. Wanasimba waje washangae, waje wafurahi, waje waione Simba yao ikifanyiwa mavitu ya ajabu ajabu. Kusema kweli, yoyote ambaye atakosa sherehe za ufunguzi wa hii mechi atakuwa amekosa kitu kikubwa sana. Na hapa tuiombe TANESCO, shirika la umeme Tanzania, TANESCO, tunawaomba, tuko chini ya miguu yao. Tarehe 20 kuanzia asubuhi saa 1, Watanzania katika maeneo yote wapate umeme, waione Simba yao. Wale wa mbali waione Simba yao. Isitokee eti mwana Simba amekosa kuiona Simba yake kwa sababu kwao hakuna umeme. Tunawaomba sana sana sana, na tutamwambia waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro atupelekee ombi rasmi, yani TANESCO wafanye wanavyofanya siku ya tarehe 20, umeme usikatike katika eneo lolote la Tanzania hii, ili watu waione Simba. Hawatakuja kuiona tena sherehe kama hiyo katika maisha yao. Kwa hiyo wasiwanyime watu fursa. Tunafahamu scarcity iliyopo ya umeme, lakini hii ni dharura, ni national emergency. Wajitahidi watu wafurahie Simba yao, watu wafurahie ufunguzi. Na mwana Simba ambaye hana sababu ya msingi ya kutokuja uwanjani ajitahidi aje uwanjani. Haya sio mambo ya kusimuliwa, haya sio mambo ya kuhadithiwa, ya kusubiri viklipu. Haya ni mambo ambayo unatakiwa ujionee mwenyewe mubashara, mambo yanatokea pale uwanjani.
Semaji, safari ya Mbagala watu wameanza kuona viklipu kuwa umepata ajali. Waondoe hofu wana Simba kuhusiana na afya ya msemaji wao, lakini pia na hali ya usafiri wake.
Kuna daladala moja imenikwangua kidogo, lakini haikuumia sana. Tutakwenda kupaka paka rangi hapo, na binafsi sikuumia chochote, kwa hiyo wala wasiwe na wasiwasi. Mapambano yanaendelea, alhamdulillah.
Basi limeng'aa kweli.
Tumemaliza bana.
Hebu tumalizie kwenye kipande cha usalama kuhakikishia mashabiki wa Simba ambao watakuja siku ya Ijumaa.
Tumemaliza basi
Sababu mojawapo ya African Football League kuja Tanzania ni kwa sababu ya usalama tuliokuwa nao.
Hali ya usalama ni shwari kweli kweli, lakini lipo tangazo muhimu ambalo tungependa kuwajulisha Watanzania, hasa hasa wanasimba, maana hii mechi ni ya wanasimba. Ukiona mtu mwingine amekuja basi tu ameamua kuwashwa na pilipili ya shamba, lakini kiuhalisia hii mechi ni ya mnyama Simba Sports Club. Wana Simba wote ambao watakuja uwanjani siku ya tarehe 20 wasije na watoto. Mtoto ambaye unaruhusiwa kuja naye uwanjani ni aliye chini ya umri wa miaka 4, ambaye una uwezo wa kumbeba na kumpakata. Haya ni maelekezo kutoka AFL wenyewe. Mtoto kuanzia miaka 5 hataruhusiwa kuingia uwanjani, labda awe na tiketi. Na kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu viti vimeuzwa kulingana na idadi ya vilivyopo. Kwa hiyo ukija na mwanao mwenye miaka 8 ambaye hana tiketi, manake ni kwamba itamlazimu akae siti ya mtu ambayo tayari imeshalipiwa, na yule mtu italazimika asimame. Wenye shindano lao hawataki mtu hata mmoja asimame, watu wote wakae watulie, kama wapo kwenye basi wanasafiri kwenda mkoani, asisimame hata mtu mmoja, labda kama anakwenda msalani. Kwa hiyo tuwakumbushe na tuwasisitize mashabiki wa Simba. Simba tunawapenda sana watoto, na tumekuwa na program nyingi nyingi za kuhamasisha watoto waje uwanjani ili kutengeneza wanasimba wa baadaye. Lakini kwa hili tusameheane, anayehitaji kuja na mtoto ni mmoja aliye chini ya umri wa miaka 4. Kuanzia hapo unalazimika kumnunulia tiketi mwanao. Atakaye kuja na mtoto tunasikitika kuambia kwamba hatoingia mtoto wake. Sasa just imagine umekuja na mwanao wa miaka 7, miaka 8 aje kuenjoy Simba yake, anafika hapo getini, baba unaingia, mwanao anazuiliwa nje. Jiulize tu itakuwaje pale nje, atarudije nyumbani? Kuepusha yote hayo, usije na mtoto. Kama unakuja naye, nunulie tiketi aje aifurahie Simba yake.
Shukrani sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.